Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Umo ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Baba Mungu ametulinda, ametubariki na ametuonekania. Tumeona tena asubuhi iliyo njema kabisa. Haleluya! Atukuzwe Muumba mbingu na nchi. Jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Ndani ya vipindi vyetu vyote tumeona Mungu akitusaidia na akitupigania, na juma hili lina baraka tena tena, siku hii nzuri kabisa, siku ya maombi. Hitaji lako ulilonalo unaweza andika kwa mitandao yetu ya kijamii ili tuombeane na tuone Mungu akitenda yaliyo mapenzi yake tena yaliyo makubwa. Asante na karibu. Nasema hivi katika sehemu hii nzuri kabisa ya Nukuu ya Matumaini, Mungu akusaidie, akulinde, akuzungumzie. Usimame nasi ili tupate kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Inawezekana, tuna imani ya kwamba inawezekana. Ndoto yetu na maono yetu yatatimia. Simama nasi. Nambari yetu ya simu ya kutuma fedha ambaye ni till number, ambaye till number yetu ni 45 61 46 8. Popote ulipo unaweza tuma chochote ulipo kutumia Airtel Money, M-Pesa, Matikash na itakuwa ni baraka tele. Simama kituo hiki ili tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate neema pia ya kutamba sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na itakuwa ni baraka sana kwa sababu hiyo. Mungu amekulete uunganishe nasi, uwe pamoja nasi katika sehemu hii ili mambo haya yawe mepesi yanapoendelea katika safari ya huduma katika redio hii. Asante na karibu. Mwanadamu lazima waishi wawili katika Nukuu ya Matumaini. Mungu alimuumba mke na mke, mke na mume, yaani mume na mke, na akataka wanadamu hao waishi na waijaze dunia. Siku zote mwanaume ni kichwa na mke ni shingo. Hilo ufahamu wazi ya kwamba kichwa kina macho, na kwa sababu macho yako katika kichwa, basi mume ndiyo macho ya nyumba, maana yeye ndiye inafaa atazame na kuona vitu vizuri vilivyo mbele vinavyokuja. Katika sehemu ya kichwa tuna masikio. Mwanamume ndiyo sikio la nyumba, na ndiye anafaa asikize vizuri sana jinsi Mungu anavyozungumza pamoja na jamii yake. Ya mwanadamu pia ama mwanamume katika nyumba ndiye aliye na kichwa, na kichwa ndicho kilio na mapua. Maana mapua yake yanafaa yakuwe yanapumua vizuri, na hasa yanapumua baraka, yanapumua vision za nyumba. Yaani Mungu anapozungumza anasikia, na Mungu anapokuwa anahitaji wanaotazama anaweza ona vizuri na kufahamu kile ambacho anakitenda. Sasa Mungu amemfanya mume kuwa kichwa, na ndani ya kichwa katika nyumba pana mdomo. Siku zote baraka zinapozungumzwa kwa nyumba zinabidi zitoke katika kinywa cha mume, maana yeye ndiye ana kinywa na ni kichwa. Na katika nyumba tuna shingo ambalo ni mke. Siku zote shingo ndilo hubeba kichwa, maanisha mke yuko pale ili aweze kubeba udhaifu wa mume ule, asimame naye hata kama wakati alipo mgonjwa, asimame naye katika udhaifu, wakati hawana fedha asimame naye. Na siku zote shingo ndiyo hupendua kichwa. Inabidi siku zote kichwa kile kinapopenduka, yaani mke anakipendua kichwa kile kuelekea baraka zao, anakipendua kichwa kile kuelekea ushindi wao. Si vizuri kichwa kinapopenduliwa kuelekea katika hali mbaya. So kinabebwa kichwa kile na shingo, kumaanisha Mungu alipomletea mke alijua lazima atabebwa katika hali ya kushikwa na shingo. Naomba shingo liwe baraka pia kwa nyumba, kuelekeza kichwa mahali pazuri, ili sikio likaweze kusikia. Lazima shingo liwe limeelekeza sikio lile mahali pazuri, ili kinywa kikanene mambo mazuri ya baraka. Ni lazima shingo liwe limeelekeza kichwa kile mahali pazuri. Ukiona macho yale yametazama vizuri, yamefocus mahali yanakoelekea vizuri, ni wakati ambapo shingo limeelekeza macho yale mahali pazuri ambapo pana focus vizuri. So kuna kazi ambapo shingo linafanya na pana kazi ambapo kichwa kinafanya. Na ninaomba Mungu katika Nukuu ya Matumaini, katika jamii, katika familia, katika ndoa, Bwana atupe neema ya kuishi katika upendo na kusaidiana katika kubeba kichwa na kutazama na kuona. Tusiwe na mmoja anasema mimi kwa sababu naona sasa mimi ndio kusema. Hapana, tuwe tunaweza saidiana ya kwamba sio mimi nasema mimi ndio naleta mimi ndio naleta hewa nzuri, mimi ndio pua naleta hewa ndani na tuwe tunaweza saidiana katika safari. Ati mimi ndio sikio, mimi ndio kusema. Katika safari hii ya kila siku, naomba kwa sababu ya mipango ya Mungu kumfanya mume kuwa kichwa na kwa mipango ya Mungu kumfanya mke kuwa shingo, basi tusaidiane katika safari na tuone Bwana akitulinda kuijenga ndoa tulionayo. Kwa nini nasema hivi? Hatupendi kuona watu wakiwachana, hatupendi kuona watu katika vita, hatupendi kuona watu wakiuana kwa sababu ya kuishi katika ndoa. Tunapenda amani ya ndoa idumu na watu wapendane na kuishi na kuijaza dunia hii na kusaidiana katika safari. Na ndiyo nukuu ya matumaini asubuhi ya leo. Si Bwana akubariki sana, si Bwana akutende mema. Kama wewe ni shingo, fanya kazi ya shingo, na kama wewe ni kichwa, itende kazi ya kichwa kama mtu aliyejaliwa na kufanywa kuwa mfalme katika jamii yake. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Nasema asanteni sana, msichoke kusimama na kituo hiki ili tupate kutamba sehemu ya pili inaitwa FM. Na zaidi ya yote msichoke kusimama nasi kwa matoleo na kwa mchango mdogo, na Mungu atawabariki sana. Asante na karibu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Asante na karibu. Jina langu ni Mathew Ndeva. Kwa heri ya kuonana.